Hello, karibu. Hii ni WikiElimu. Siku ya leo utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko, na siku ya leo naenda kuzungumzia tatizo la maambukizi kwenye kibofu. Tatizo la maambukizi kwenye kibofu ni tatizo linalopata watu wengi. Karibu nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho nikwambie nini cha kufanya. Maambukizi kwenye kibofu yanasababisha utando unaofunika sehemu ya ndani ya kibofu kuvimba. Kama ukiwa na maambukizi ya kibofu, unahisi maumivu wakati kukojoa na unapata hamu ya kukojoa mara kwa mara hata kama hakuna mkojo kwenye kibofu. Mkojo wa mtu mwenye maambukizi ya kibofu unanuka vibaya na ni mchafu, unaonekana kama una ukungu ndani yake pia. Mgonjwa anaweza pia kuwa na maumivu ya tumbo sehemu ya chini ya kitovu, anakuwa na maumivu maeneo hayo. Wakati mwingine tatizo hili huanza mara tu baada ya kushiriki ngono. Sasa maambukizi ya kibofu ni tatizo linalowapata wanawake wengi sana ukilinganisha na wanaume na watoto. Kwa hiyo wanawake wanapata tatizo hili mara nyingi zaidi. Sasa kama wewe ni mwanamke, ni vizuri ukapanga kumuona daktari kama una ujauzito na una maambukizi kwenye kibofu, muone daktari. Lakini pia kama unaona kuna damu kwenye mkojo, muone daktari pia. Kama una maumivu ya mgongo au mbavu, homa kali, na kama unatetemeka na una maambukizi ya kibofu, ni vizuri kumuona daktari akakusaidia. Lakini pia kama dalili hazijapungua baada ya masaa 48 ya kufuata njia hizi zinazokwenda kuongea na wewe hapa, ni vizuri kumuona daktari akatambua tatizo nini, na wakati mwingine anaweza kukupatia dawa. Wanaume na watoto wenye dalili zozote za maambukizi kwenye kibofu, na kama wewe ni mwanaume na una dalili zozote za maambukizi kwenye kibofu, unapaswa kumuona daktari bila kukosa ili atambue sababu ni nini na kutoa tiba, kwa sababu kweli ni kwamba wanaume hawapaswi kupata ugonjwa huu mara nyingi zaidi. Ukifuata utaratibu ufuatao, inaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kuondoa kabisa maambukizi ya kawaida kwenye kibofu. Hata hivyo, dawa za antibiotics zinaweza kuhitajika, kwa wakati mwingine utahitaji kumuona daktari. Jambo la kwanza, kunywa maji ya kutosha ili ukojoe na kuosha vizuri kibofu kuondoa bakteria. Lakini pia epuka matunda ya jamii ya mlimao, nyanya, vyakula vya pilipili, kahawa, pombe na nikotini. Vyakula vyote hivi vinaweza kusumbua kibofu, kwa wakati mwingine unapaswa kuviepuka. Kama una maumivu ya tumbo, chukua chupa yenye maji ya moto ikiwa imefungwa vizuri na ikumbatie kwenye tumbo ili kupata nafuu. Ukichukua chupa hii yenye maji ya moto ukaikumbatia, inapunguza karaha na utaendelea kukaa vizuri. Unaweza pia kutumia dawa za kupunguza maumivu. Dawa kama vile acetaminophen zinasaidia kupunguza maumivu. Kwa hiyo unaweza ukazitumia pia. Jaribu kukojoa kabla na baada tu ya kushiriki ngono. Hii itasaidia kusafisha bakteria walio kwenye kibofu unaotokana na tendo hili. Sasa ili kuzuia usipate maambukizi kwenye kibofu mara kwa mara, unaweza ukafanya mambo yafuatayo na yakasaidia sana. Kunywa maji glasi 8 kwa siku. Maji glasi 8 kwa siku. Unaweza kunywa pia vinywaji vingine kama vile juisi na ikasaidia pia. Kojoa mara kwa mara na hakikisha unapokojoa unakojoa mkojo wote unaisha. Baada ya kujisaidia haja kubwa, unatakiwa ujifute kutoka mbele kwenda nyuma na ili kuzuia kuingiza bakteria ukeni. Kojoa kabla na baada ya kushiriki tendo la ngono, na lakini pia kumbuka kuvaa kufuli iliyotengenezwa kwa pamba na epuka kuvaa suruali zinazobana sana. Lakini pia usitumie au kupiga marashi ukeni. Ukifanya hivyo utakuwa unaongeza uwezekano wa kupata ugonjwa huu. Asante sana kwa kuwa nami mpaka wakati huu. Hii ilikuwa ni WikiElimu, WikiElimu kwa afya bora. Mpaka wakati mwingine, karibu sana.